A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tayari tumehudhuria katika akdi ya ndugu yetu, mtoto wa shekhe wetu Abdul Hamid bin Abdul Hafidh bin Abedi, ambayo tushaifungisha harusi hapa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula aijalie harusi hii iwe ni harusi ambayo ilikuwa njema, harusi ambayo yenye baraka ndani yake, na harusi ambayo yenye nuru itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah aimiminie rehema zake na baraka zake nyingi harusi hii, na wajalie waishi kwa mapenzi ambayo yanatakikana patikane baina pande mbili, baina mume na baina mke. Bwana harusi, nilikusudia kwamba kwanza ufunge ndoa, kisha baadaye ndio nikupe nasaha. Nasaha zangu ambazo napenda kuhusia pamoja na kila ambaye alikuwa ameingia katika ndoa. Ndoa ni jambo la kheri ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda na analiridhia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha tazawaja al-abdu faqad istakmala nisfa ad-din falyattaqillaha fi nisfi al-baqi. Mtu anapooa anakuwa tayari kwamba ameikamilisha ile nusu ya dini. Kwa hiyo amche Allah subhanahu wa ta'ala katika nusu ambayo ilikuwa imebakia. Kwa kuwa kwamba jambo hili ni jambo ambalo kwa zuri, ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda na akalipa hadhi hiyo ya kuwa ni nusu ya dini. Bila shaka shetani kabla hujaingia hii ndoa, hapo mwanzoni alikuwa anakwenda mbio na anafanya bidii kwamba wewe usiweze kuingia katika ndoa, kwa sababu shetani yeye ana njia zake ambazo huwaingiza watu katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa taufiki ya Allah, Allah amekuwezesha umeingia ndoa. Kwa hiyo elewa ule uadui wa shetani bado haujawisha, haujaishia kwamba wewe baada ya kusha kuingia katika ndoa ukawa umemalizika, bali utakuwa ni wenye kuendelea. Umeliingia jambo la zuri, umeliingia jambo lilokuwa zuri, lakini fahamu kwamba shetani bado anaendelea kuiandama hii ndoa. Na haya ni maelezo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza na akatuambia kwamba shetani Ibilisi alayhi la'natun min Allah huwa anaweka kiti chake katika bahari, kisha huwa anawakusanya wale wafuasi wake wale, kisha anawaambia nendeni mkawapotoshe viumbe, nendeni mkawapotoshe viumbe. Kwa hiyo kila mmoja anakwenda kufanya kazi ambayo alotumwa na Ibilisi bosi wao. Anakuja kila mmoja analeta ripoti, anasema mie nimefanya jambo kadha, nimefanya jambo kadha, nimefanya jambo kadha. Anaambiwa wewe hujafanya jambo lolote. Mpaka anakuja mtu, ndio mahali shahidi wa hii nasaha ambayo nakusudia kukupa. Mpaka anakuja yule mfuasi wa Ibilisi, anamwambia bosi wake Ibilisi, ma taraktuhu, mimi sijamwacha mwanamme hata faraktu bainahu wa baina imraatihi, mpaka nikahakikisha kwamba nikamtenganisha baina yake yeye na baina ya mke wake. Shetani baada ya kushakupewa ripoti hiyo na Ibilisi, yani Ibilisi akishakupewa ripoti hiyo na mfuasi wake, fayudnihi, huwa anamkurubisha yule mfuasi wake, anamwambia hebu kurubia hapa unipe vizuri hiyo ripoti. Baada ya kusha kumpa hiyo ripoti, anamwambia neema anta, wewe umefanya jambo ambalo kwa zuri sana, umehakikisha ile nusu ya dini umeenda kuivuruga, ile nusu ya dini ambayo mtu alikuwa ameingia, wewe umekwenda kuiparaganisha, umekwenda kuifarakisha. Kwa hiyo anakuwa anapewa nafasi yule, anapewa cheo, anapewa hadhi, anasifiwa na Ibilisi kwa kule kuweza kuivunja ndoa ambayo ilikuwa imefungwa kwa misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Kwa hiyo nakupa nasaha, jitahidi sana, nenda kaishi na mke wako vizuri, hakikisha kwamba shetani mnamlani, na miongoni mwa vitu ambavyo vitakavyopelekea kumlani shetani ili asiweze kutia sintofahamu baina yako wewe na baina mke wako, jitahidini kuwa mnaamrishana katika mema. Wewe jitahidi umwamrishe mke wako katika mambo ambayo yalikuwa ya kheri, kadhalika na yeye vile vile akuamrishe wewe katika mambo ambayo yalikuwa ya kheri, kwa sababu ndoa ni kuleana. Ndoa mwanamume anatakana amlee mwanamke na mwanamke anatakana amlee mwanamume. Na vile vile wewe mwanamume unapomuona mke wako kwamba amekasirika, basi jitahidi zile hasira zake uzipunguze na uziondoshe mpaka ziwe kwamba zimeondoka moja kwa moja. Kadhalika na yeye mwanamke anapokuona wewe mume wake umekuwa katika hasira, na yeye mwanamke anatakikana vile vile aziondoshe zile hasira zako mpaka ziwe ni zenye kumalizika. Na sahaba Mtume Abu Darda alikuwa ana maneno anamwambia mke wake, idha raaitini ghadibtu Utakaponiona wewe mke wangu kwamba mimi nimekasirika, faradhini, basi fanya mambo ambayo yatakayoondosha zile hasira zangu mpaka niwe nimerudi katika hali ya kuridhika na kuwa hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Wa idha raaituki ghadba, na nitakapokuona mimi wewe mke wangu umekasirika, radhaituki, mimi nitafanya mambo ambayo ya kuondosha zile hasira zako. Kwa hiyo kila mmoja aishi katika maisha ya ndoa kwa kuhakikisha kwamba zile hasira hazipati mwanya zikawa zinaingia katika ndoa, kwa sababu hasira, Waswahili wanasema hasira hasara, kwa maana hasira zikikuwepo katika ndoa, hasara inakuwa ni yenye kupatikana. Na mkiziruhusu hasira ziwe ni zenye kuingia baina yenu, basi fahamu kwamba hiyo ni silaha shetani huwa anaitumia katika kuvuruga ile ndoa ya Uislamu. Lakini vile vile bwana harusi, huyu mwanamke wakati alipokuwa yuko katika wazazi wake alikuwa kwamba analishwa, anavikwa na vile vile anafundishwa. Haya baada ya kushakabidhiwa wewe hapa, kwa maana huu muda ambao tayari ushakabidhiwa, yote yale yamekwisha kuhama. Kumvika liko juu yako jambo hilo, kumvisha jambo hilo liko juu yako, kadhalika vile vile jambo la kumwadabisha, jambo la kumwelimisha, jambo la kumfunza dini yake na yale ambayo atakokuwa na kheri na dini yake na dunia yake na akhira yake, haya yote yanahama kwa wewe. Kwa hiyo unatakana kwamba haya uyabebe na uyazingatie katika ule mzingatio ambao ulikuwa ni mzuri. Huyu binti alipokuwa kwa wazazi wake alikuwa akichungwa, hata wale watu ambao walikuwa akiamiliana nao, wale wazazi walikuwa wanachunga na kumzingatia kwamba huyu binti yetu anaamiliana na nani, shoga yake ni upi. Kwa hiyo hili vile vile linakuwa liko juu yako. Kwa hiyo wewe bwana harusi unatakana wajue mashoga ambao wanaamiliana na mke wako, ikiwa ni mashoga ambao walikuwa ni wazuri, mashoga ambao walikuwa wanaendana na zile taratibu za Uislamu, basi hao ndio wa kumuhusia mke wako kwamba yeye awe ni mwenye kuendana nao na awe ni mwenye kushikamana nao. Na ikiwa ni mashoga ambao walikuwa sio wale ambao walikuwa hapo katika misingi ya Uislamu, hawa unatakana kwamba umkataze katika njia ambayo ilikuwa ni nzuri. Lakini bwana harusi, wewe ni kiongozi kwa mke wako. Wewe ni nani? Wewe ni kiongozi kwa mke wako. Unatakana ukamsimamie mke wako vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ni wasimamizi kwa wake zao, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, kwa yale ambayo Allah alikuwa amewafadhilisha baadhi yao kwa wengine, wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa kule wanaume huwa wanatoa mali zao. Kwa hiyo nenda kamsimamie mke wako katika kuhakikisha kwamba mke wako anatekeleza ibada vizuri, kumwabudia Mola wake, katika kuhakikisha kwamba anakutekelezea wewe zile haki zako vizuri, katika kuhakikisha kwamba adabu zake zinakuwa ni nzuri zaidi, katika kuhakikisha kwamba anafahamu amri za Mola wake na yale makatazo anakuwa ni mwenye kuyaacha. Lakini vile vile ukamsimamie katika majukumu yake ambayo wewe unatakana kwamba umtekelezee yeye, na miongoni mwa hayo kumlisha, kumvika, na zile pesa ambazo unazozipata, amana zile ambazo unazozipata, pesa, mali ambayo unaipata ima kwa kufanya kazi, labda ikiwa umeajiriwa, pesa ile inatakana iwe unaisimamia wewe. Wengi katika wanaume wanakosea utaratibu huu, kwa maana mtu akishapata mshahara wake, basi yeye ule mshahara mzima anauchukua anaenda kumpa nani? Mwanamke. Yeye mwanamke ndiye ambaye apange matumizi ndani ya nyumba, afanye hichi afanye hichi. La, huu sio taratibu na huu sio usimamizi, bali pesa unaoipata inatekana ikae katika usimamizi wako wewe mwanamke, katika usimamizi wako wewe mwanamme. Na haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema katika Qur'an, akasema wala tu'tu sufahaa amwalakum, wala msiwape wale watu asufaha. Asufaha kilugha tunasema kwamba ni watu ambao waliokuwa wajinga, lakini maulamaa wametafsiri asufaha wakasema kwamba annisau wasibyan, yani ni wanawake na watoto wadogo. Kwa hiyo Allah anasema wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wala msiwape wanawake na watoto wadogo zile mali zenu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizojalia kwenu nyinyi kuwa ndio kisimamizi cha maisha. Lakini Allah akaendelea kusema katika aya hiyo hiyo akasema waruzukuhum fiha, bali waruzukuni, kwa maana walisheni, wapeni yale mahitaji yao waliokuwa wanahitajia kwenu nyinyi, waksuhum, na vile vile wavisheni hao, waqulu lahum qawlan ma'rufa, kadhalika mseme nao maneno ambayo kwa mazuri. Kwa maana Allah Anakusudia kwamba pesa ambayo inapatikana katika ndoa inatakana isimamiwe na mwanamme. Mwanamme ndiyo ambaye anatakana aisimamie hii pesa. Pale ambapo mwanamke anapohitaji mahitaji yake, basi mume atoe kwa kiasi kile ambacho anachokihitaji mke wake ampe. Na pale ambapo anapokuwa labda kuna jambo linahitajika, mwanamme atatoa ile pesa, atampa nani? Atampa mwanamke, mke wake. Lakini sio kwamba kuichukua pesa yote ukampa mwanamke, yeye ndo akapanga. Ndoa hiyo mara nyingi sana shetani huwa anaitawalia, na baadaye ugomvi unakuwa unaingia, na baadaye kuna mambo mengi yanakuwa yanaingia. Kwa nini nikakusia na saa hizi? Kwa sababu kuna baadhi ya ndoa zinavurugika kwa mfumo kama huu. Wanaume wanakuwa madaraka yote wanaondosha kwa wao, wanawapa wake zao mali zile ambazo wao waliotakana kwamba wazisimamie, wanatoa usimamizi ule, wanawapa wanawake. Matokeo yake wanawake wanakwenda kununua sijui vibriefcase, sijui vitu gani wanaenda kununua, ambavyo pesa zote wanazifuja zile. Hatimaye baadaye mume anaonekana kama mtu ambaye alikuwa akili zake zimechanganyikiwa. Anaulizwa, vipi wewe? Anasema maana pesa nimemwachia mke wangu za matumizi zisisogeze, yeye zote kaenda kununua vitu ambavyo vya upato, sijui vitu vya kadha, vitu vya kadha, marembo marembo ya ndani ya nyumba. Sasa hili ni jambo ambalo linakusia bwana harusi ulifahamu, lakini vile vile kubwa na kutilia msisitizo zaidi na zaidi jambo la kumsomesha dini mke wako. Jambo la kumsomesha nini? Dini mke wako, kwa sababu mke wako atakapokuwa anaifahamu dini, anafahamu amri za Mola wake vizuri, ndivyo atakapokuwa mtiifu mno kwako wewe, na ndivyo ambavyo atakapokuwa msikivu mno kwako wewe, na ndivyo ambavyo atakapokuwa yeye yupo katika himaya yako, katika ile namna ambayo wewe bwana harusi unaitaka, kwa sababu atakutana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hizo hadithi ya Mtume inayosema lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, laiti kwamba mimi ningelikuwa na uwezo wa kumwamrisha yeyote yule amsujudie kiumbe mwenzake, basi mimi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Kwa nini? Kwa ule uzito ambao aliokuwa yuko nao. Sasa mwanamke akizikuta hadithi kama hizi, wakati anasoma darsa, anajua kwamba da, kumbe huyu mume wangu amepewa heshima kubwa kwangu mimi, huyu mume wangu kumbe ana hadhi kubwa kwangu mimi, natakana nimchunge, natakana nimheshimu, natakana nikae katika usimamizi wake, nisiwe ni mwenye kumtolea ndaro, nisiwe ni mwenye kumwambia maneno ambayo kwa stahiki, nisiwe ni mwenye kumfanyia vitendo ambavyo vilikuwa havistahiki. Atakuwa anakaa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Lakini bwana harusi, huyu mke unatakana umchunge. Huyu mke unatakana ufanye nini? Umchunge. Manake ni mali yako ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku wewe, ni RiZki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe. Kwa hiyo usije ukaruhusu wanaume ambao walikuwa wastahiki kumuona wao wakafanya nini? Wakamuona. Na nikianzia kwa hawa mabestimeni ambao waliofuatana nao, hawa mwisho wao wanaishia hapa hapa. Hawa mabestimeni wanaishia hapa hapa. Maana yake kama walikuja na gari yako, sasa hivi watafute gari. Kama hawana gari, hata kama kuna gari la kubeba mawe hapo, basi waingie katika gari hilo. Lakini gari uliokuja nayo wewe, urudi na nani? Urudi na mke wako. Sijui umefahamu? Wao tayari, yani lile jambo lao katika kusindikiza lishamalizika, kwa hiyo hawastahiki kurudi na wewe wakamuona mke wako. Umefahamu? Na hili si hapa tu, kadhalika vile vile katika maisha yako usiruhusu kwamba labda una rafiki zako, Abduli vipi bana, tunataka tumuone shemeji yetu. La, huyu ni mke wako wewe. Sijui umefahamu? Huyu ni mke wako wewe. Jamani, hizo dhifa ziendelee kugaiwa. Umefahamu? Sababu nataka tufikie mwisho. Huyu ni mke wako wewe ambaye unatakana kwamba uwe ni mwenye kumweka katika hali ambayo ya stara, katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Kadhalika umwamrishe stara iliyokuwa ni nzuri, avae vizuri, na vile vile uwe naye karibu katika hali zilizokuwa nzuri, na vile vile uwe na kawaida ya kuwa ni mwenye kuchukua zawadi kila pale ambapo utakapokuwa kwamba unakwenda katika safari yako umerudi, basi kuwa na kawaida ya kumchukulia mke wako zawadi kwa mujibu wa uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa amekuruzuku. Lakini jambo jingine, isiwe kitu kidogo kwamba mke wako amekosea tayari ushapeleka kesi kwenu, sijui umefahamu, au ushapeleka kesi kwao, labda amekosea, alidhania ile chumvi ile ya unga ile, alidhania sukari, akatia katika nini? Akatia katika chai, kumbe ilikuwa ni chumvi. Wewe ukasema yani unanifanyia hivi mimi sitaki kupikiwa chai ya chumvi yani, ukapeleka kesi kwao. La, bali mambo haya yanapotokezea kasoro, unatakana muyamalize Nyinyi wenyewe, mpaka manake wazazi waulize hamna lolote lililokuwa lipo, yani wao wajue kwamba hakuna chochote kilichokuwa kipo na ndoa yenu nyinyi mnamalizana nyinyi wenyewe. Na Mtume swalla sallam ametusia sisi akatuambia, istausu bin nisai khaira, kuweni na kawaida ya kuwapa nasaha wanawake khairi kila mara, kwa sababu wanawake ni viumbe ambao walikuwa wameumbwa kwa ubavu ambao ulikuwa umepinda. Tumefahamu katika baadhi ya riwaya Mtume sallam katika hadithi hiyo hiyo amesema, fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa hiya ma zalat ala iwajin, yani ikiwa utastareheka naye mwanamke utastareheka naye, lakini usije ukadhania pale ambapo unapostareheka naye labda unastareheka na kiumbe ambaye alikuwa amenyooka sana. La, unastareheka na mwanamke ambaye alikuwa amepinda. Kwa hiyo nasaha ambazo alizotupa Mtume swalla salam sisi wanaume tuwe na kawaida ya kuwahusia wake zetu kheri kila wakati, tuwe na kawaida ya kuwapa nasaha wake zetu kila wakati. Na hizi nasaha hizi unatekana kwamba utafute faragha, usimpe nasaha mke wako pakiwa pana watu, mtafutie faragha. Na unajua kwamba wakati huu mke wangu mimi atasikiliza haya maneno na yatamwingia. Na mara nyingi unapompa nasaha, kusudia moyo wake kwamba uvuruge ule moyo, uwe ni wenye kukusikiliza kwa umakini kabisa, na isiwe kwamba labda unazungumza tu, ambaye nimpe nasaha mke wangu, umesikia mke wangu nishakwambia, basi ndio hivyo sasa. La, bali kusudia uzungumze maneno ambayo yalikuwa ni mazuri, maneno ambayo moyo wake utazingatia moja kwa moja yale ambayo unamwambia. Na kwa sababu mwanamke siku zote anakuwa anampenda mwanamme zaidi, sio kwamba akimuona hampendi, lakini anampenda zaidi pale ambapo atakaposikia maneno kutoka kwake yaliyokuwa mazuri, kama maulama wanavyosema, fa innal mar'ata tuhibbu biudhnaiha, mwanamke yeye huwa anapenda kwa kutumia masikio yake. Akisikia maneno yaliyokuwa mazuri, basi mapenzi yake ndiyo anatiribuka, mapenzi yake ndiyo anaongezeka, mapenzi yake yanakuwa ni makubwa zaidi kwa yule mume wake ambaye anompa maneno ambayo yalikuwa mazuri. Na ukiwa mbali kidogo tu, anatamani kwamba urudi haraka sana ili akuone, ili asikie maneno ambayo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo nenda akajifundishe maneno yaliokuwa mazuri. Ikiwa unajua mashairi, nenda kamwimbie mke wako mashairi. Ikiwa hujui tena utaunganisha unganisha tu, alimradi unajua kwamba haya ni maneno ambayo yalikuwa mazuri, namwambia nani? Namwambia mke wangu. Tumefahamu? Ya mwisho kabisa, subra. Subra ni jambo muhimu sana katika ndoa. Hawa wazee wote unawaona hapa, wazee hawa ambao walikuwa wapo hawa walioingia katika ndoa, laiti kwamba ingelikuwa hawajafungamana na wala hawajashikamana na jambo la subra, wangelikuwa washawaacha wake zao zamani sana, kwa sababu wanawake vitimbi vyao ni vikubwa sana. Kwa hiyo subra ni jambo muhimu sana. Kuvumilia katika ndoa ni jambo muhimu sana, kwa sababu mwanamke ana mazuri yake ambayo wewe utayaona, kadhalika vile vile mwanamke ana mapungufu yake. Tumefahamu? Kwa hiyo haya mazuri haya, kuwa na kawaida ya kumsifu mke wako kwa mazuri anayofanya, na haya mapungufu haya kuwa ni mwenye kuyavumilia, na huku ukawa unachukua hatua za kuyarekebisha yale ambayo alikuwa iko nayo katika yale mapungufu. Mwisho kabisa tena, ukitoka hapo bwana harusi, unatekana kwamba wewe ndio ukamchukua mke wako, au utamwacha kwao mpaka wiki pite? Ha? Hebu sema kwanza tusikie, utamwacha utamchukua? Wasikie wote yani. Utamchukua? Haya. Atamchukua. Nifikira labda atamwacha labda kwa wiki hizi, lakini kumbe atafanya nini? Atamchukua. Simefahamu? Kwa hiyo mazali utamchukua, sasa hivi ukenda ukiingia ndani, mwekee mkono katika kichwa. Mwekee mkono hivi katika kichwa. Unaona hivi? Mwekee mkono katika kichwa. Akesha sasa ukishakumwekea mkono, elewa mke wako leo ni mzuri mno. Mke wako leo ni nini? Ni mzuri mno, maana uzuri wake kuliko hata ile siku ambayo ulikwenda kumuona ukasema mimi nimeridhika naye. Leo uzuri wake umeongezeka, sijui tuseme mara ngapi, lakini watoto tukiwauliza mara ngapi watasema elfu kibondeni na michanga yote, kuonyesha uzuri umeongezeka. Na utafikiria kwamba uzuri huo labda ni mwanamke ambaye anatoka Uarabuni, ima Saudia au Yemen au Misri au Sudan, akachaguliwa yule mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri, ndiyo mke wako leo alivyo. Usije ukasema kwamba labda umemuona, sijamuona, lakini kawaida manake iko hivyo. Sasa ukiingia ndani, eka mkono hivi, akishasema Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Haya maneno haya sasa hivi hapo unayakariri, lakini ukiingia kule ndani kule utakuwa unayasahau, huyakumbuki yani. Utashika jabalta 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 jabalta. Kama yuko mtu karibu, hebu nikumbushe ile dua, utakumbushwa, utasahau tena.
Tumefahamu kwa ule uzuri ambao uko nao. Tumefahamu. Sasa japo maana yake usije ukasahau, sema ewe Allah nakuomba kheri zake huyu mwanamke na kheri yale ambayo ulimuumbia, na ninajilinda kwako na shari zake huyu mwanamke na shari yale ambayo ulimuumbia. Tumefahamu. Na ingine tena utamchukua mke wako utakwenda kuyafanyia nyumbani na mengineyo. Sisi tunakuombea kheri katika ndoa yako hii. Allah akutilie baraka, Allah akutilie, akumiminie rehema zake na baraka zake, na akufungulie milango ya kheri, na Allah akupe wewe na mke wako yale ambayo nafsi zenu zinatamani katika mambo ya khairati, na Allah akuepusheni na yale ambayo nafsi zenu zina hofu katika mambo ya shari. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake ambayo kwa matukufu na kwa sifa zake ambazo ni kwa tukufu, Allah akufanyie pesi katika kila ambapo pana uzito, Allah akufanyie pesi, na kila ambapo penye wepesi basi Allah akumiminie zaidi rehema zake na fadhila zake ili uendelee katika ndoa yako. Na vile vile tunaombea kheri wale ambao walikuwa wanataka kuliingia jambo hili la ndoa, lakini kuna uzito moja au miwili au kwa namna moja na nyingine, kwa maana kuna uzito hawawezi kuliingia jambo hilo kwa sababu uzito uliokuwepo. Tunamwomba Allah awafanyie wepesi waingie katika hii ndoa, na wao vile vile wawe ni bwana harusi. Kadhalika kuna wengine wanatamani waongeze mke wa pili na watatu na wanne. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala afanye wepesi kwamba waongeze mke wa pili na waongeze mke wa tatu na waongeze mke wa nne. Kadhalika vile vile wafanye bidii iliyokuwa kubwa wapate kwenda kuongeza peponi wale mahurulaini ambao watawakuta peponi. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Kwa leo fikeni hapo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.